Waumini wa dini ya Kiislamu katika msikiti wa Manyema jijini Dar es Salaam wamefanya dua maalum ya kuombea marehemu waliofariki katika ajali ya jengo Kariakoo, lakini pia kuombea wale walionusurika na kujeruhiwa ili Mwenyezi Mungu awape nafuu na kuendelea na maisha yao. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان. وعلى
Imamu mkuu wa msikiti wa Manyema ambaye pia ni mjumbe wa Baraza la Ulama, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Sheikh Hamid Masoud Jongo amesema Watanzania na waumini wote hawana budi kuwaombea marehemu na walionusurika kwa kuwa wote ni Watanzania na janga lililotokea limewagusa Watanzania wote.
Nyanyue mikono kwa Mungu kwa unyenyekevu kuwaombea dua wale waliotangulia mbele ya haki kupitia ajali ile na wale ambao wamepata maumivu wako katika matibabu mahospitalini, tuwaombee Mungu awaponye haraka. Lakini pia kwa kuwa imeundwa tume ya kuchunguza hayo majengo namna yalivyo na sababu ya lile jambo kutokea, tuiombee na ile tume nayo ifanye kazi vizuri kweli kweli, ili hatimaye tujue la kufanya, tusije tukaangukia tena kwa muda si mrefu katika janga kama hilo.
Aidha, Sheikh Jongo amewakumbusha Waislamu na wananchi wote kuhakikisha wanashiriki katika kampeni za uchaguzi za kuwapata viongozi wa mitaa, lakini pia watangulizi wa uzalendo kwa kuhakikisha amani iliyopo nchini inadumishwa na kulindwa na kila mwananchi bila kujali itikadi ya chama chake.
Na mikutano ya kampeni tusiache kuhudhuria ili tumsikilize mgombea anajielezaje, ili maelezo yake tuone mwanga kwamba huyu huenda akatusaidia kuwa ni kiongozi mzuri baadaye kwa ajili ya kutuletea maendeleo. Na nimesema muda mrefu, kitendo chetu cha kujiweka nyuma na mambo yale, kutoshiriki, kusema kweli ni kitendo cha kidogo, ni kitendo si cha maana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo, na sasa tuangazie habari za